Ulikutana vipi na Aunty Ezekiel?
Mimi na Aunty kwanza tulianza kuwasiliana kupitia Instagram.
Mm.
Alikuwa mshikaji wangu na alikuwa ni shabiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo hayo mengine ndio akatokeaga.
Okay. Nani alianza kumcheki mwenzie on Instagram for the first time?
For the first time.
Eh?
Ni mimi.
Ulimcheki. Ilikuwaje hadi ukamcheki? Tuanze story, love story ilivyoanza mpaka mtoto.
Ama yeye nakumbuka aliimba nyimbo yangu kitu kama hicho. Kwa hiyo alinimention pale, kwa hiyo kwenye kunimention ndo nikaanza zile asante sijui nini na nini.
Mm. Mm.
Basi tukadondokea huko.
Na baada ya kuimba nyimbo yako, mlichukua muda gani kabla ya kuanza mahusiano?
Muda kidogo kama miezi miwili hivi.
Miwili ndo mkaanza mahusiano.
Yeah. Yeah.
Nani alianza kumtongoza mwenzie?
Mimi.
Ndo ulianza kumtongoza. Ilikuwaje hadi ukaona anafaa kuwa wako?
Sometimes unajua ukaribu pia unachangia.
Mm.
Mnavyokuwa karibu kwa muda mrefu mnakuwa hivyo. Kwa hiyo alikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa namuona, naendelea kumjua pia. Na kipindi hicho mimi pia nilikuwa siko kwenye mahusiano na yeye pia alikuwa ananielezea hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikatokea hiyo kama ilivyotokea, lakini mimi ndo wa kwanza kumtongoza.
Mm. Kwa wote mlikuwa kwenye maumivu ya kutoka kwenye mahusiano ambayo kwa upande mmoja yalikuwa sio sahihi.
Sasa
Mkakutana, mkaanza kuhadithiana.
maumivu ya mtu azungumziwe, yeye sijui sasa alikuwa kama na maumivu au ilikuwaje, lakini mimi sikuwa katika mahusiano, sikuwa na maumivu hivyo, lakini sikuwa katika mahusiano.
Mm. We na Ruby ilikuweje? Maana ending ilikuwa mbaya. Nakumbuka tuliongea.
Yeah. Najua Ruby ashakuja hapa, ushaongea naye.
Mm. Mm. Mi sijafanya naye interview.
Hujafanya interview?
No, mi sijafanya naye interview.
Okay, basi, lakini ashaongea sehemu nyingi sana.
Mm.
Kwa mimi kikubwa cha kuelezea sina, kwa sababu nahisi ameongea sana.
Mm.
Ila tu ninachokumbuka mimi kwamba nahisi nyewe wote mliona, waliona Watanzania wengi wakati Ruby naachana naye aliandika ujumbe mrefu sana kwamba sijui Kusah, yani kila kitu alimaliza, kila kitu, vitu kibao aliongea.
Mm. Mm. Mpaka kupelekana polisi.
Kwa hiyo ya vitu vingi. Kwa hiyo nahisi ule ujumbe ulikuwa unatosha tu ya wao Tanzania kujua kwamba Ruby na mimi tushamalizana, na akaniambia alinikuta sijui studio, sijui akaniokota tu, sijui na nini. Kwa hiyo vilikuwa ni vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo ile message ilibeba vitu vingi sana, na labda watu walikuwa wanaichukulia kwa njia nyingine, lakini mimi pia nilikuwa naichukulia kwa upande wangu pia.
Mm.
Kwa hiyo itoshe tu kusema yeye amemaliza.
Na kweli mlikutana studio?
Hapana.
Ukutana naye studio.
Hapana.
Okay.
Hapana.
Na nyimbo ulimwandikia, mliimba nyimbo kama mbili.
Tuliimba nyimbo. Si yeye ni msanii, mimi pia ni msanii, so mkiwa pamoja swala kusapotiana ni swala zuri sana.
Mm. Mm. Kipindi mnaimba nyimbo, tuanze hapo. Zile nyimbo ni nzuri sana.
Asante.
Share of revenue, mapato yenu ya nyimbo yale kupitia digital platforms, nani anayapokea?
Kipindi tuko pamoja.
Yeah, na mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi kila mtu ana haki na nyimbo ambayo ni ya kwake. Kwa mfano Kelele ni nyimbo yangu, nimemshirikisha Ruby.
Mm.
Kwa mfano Nadondosha ipo kwenye account yangu pia YouTube, na tulielewana hivyo kwamba ni nyimbo yangu.
Na okay. Mm.
Kwa hiyo yeye anachukua pia palipo haki, ndio maana hata kwenye YouTube yake kuna nyimbo zangu, sijai hata kuuliza chochote, na ipo pia audio Kelele kule.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anakula urefu ya kamba yake.
Mm. Uliumia kiasi gani baada ya yeye kuandika alichoandika wakati ile mmeachana?
Mimi sister sijui nisemeje, lakini waga kitu kikipita naona kimepita.
Tunakumbushia tu kidogo.
Nikikirejesha sasa, hata kama kulikuwa na maumivu tena naanza kukumbushia sijui nini.
Maumivu yashaondoka.
Mimi tu ninachokumbuka ni kwamba tu niliachana naye hivyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nime move on, nafanya mambo yangu.
Kabla tujaendelea, nani alianza kumwacha mwenzie? Na chanzo kilikuwa ni nini?
Ndio maana nasema sitaki sana kuingia ndani.
Si kidogo tu jamani, Kusah.
Yaani umesikia Sister Diva? Nikifika huko lazima kuna vitu nitavielezea ambavyo vimesababisha tukaachana.
Usivielezee viruke. Utupe ile ambayo iko juu juu ile, sio lazima kwenda in details.
Mimi I think tuliachana.
Mm.
Tuliachana. Yaani ilifikia ile time ya kwamba bwana fanya mambo yako, mimi nafanya mambo yangu.
Mlichokana. By that time all.
Na by that time haikuwa kwa ubaya hivyo, yani kuwa tu mtu umeshindwa naambia mwenzio bwana mimi ilipofikia hivyo na hivyo na hivyo.
Mm. Mm.
Lakini iligeuka baadaye ikaja kuwa shida na nini.
Mm.
Kwa hiyo tumwachiage Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa shida, nakumbuka tuliongea pia.
Yeah.
Mm. Ulinihadithia ukawa unaniambia, yani nilikuonea huruma Kwa sababu unajua mapenzi tena, mtu akiwa analalamika inabidi usikilize.
Ya, na kikubwa hadi kukuhadisia ni kwa sababu nilikuwa sipendi kwenda kufanya interviews na nini. Ya, nakumbuka alishia hadi kuniambia tufanye interview na lakini nilikataa kwa sababu nilihisi haina haja, afu hizi interviews zinaishi. Kwa sometimes tukishika hii mic tukiwa tunaongea bora tuangalie vitu vya kuongea ambavyo vitadumu na vitafunza watu.
Alafu kuna kesho, kuna watoto.
Kabisa.
So after all this, wewe uliondoka kwa Ruby. Na after that ulienda kuishi mwenyewe, si ndio?
Mimi sikuwa nakaa kwa Ruby.
Ulikuwa unakaa kwa Ruby?
Of course.
Ulikuwa unaishi wapi?
Ndio maana nasema tulikuwa tunaishi nyumbani kwetu. Lakini sipendi kuyazungumzia hayo, nahisi niishie hapo.
Na nyumbani kwa wazazi wako?
Yani hapana. Mimi sister yangu nimekuja, nimeanza kujitegemea mwenyewe 2011 huko inawezekana. Naishi maisha yangu, naishi mwenyewe bila wazazi wangu, bila chochote, bila nini. Kwa ni mtu ambaye nimeanza kujitambua muda na ninajitegemea muda sana, lakini sometimes ukweli unaishi sana. So kila kitu unachoambiwa na watu basi na wewe ukae kati uanze kubishana nao.
Na watu wa mitandaoni wanapenda sana kuongea.
No.
Wengine wanajua, wengine hawajui, hivyo ili mradi.
Basi ndio hivyo.
Lavi Davi.